Waathiriwa 280 wa mkasa wa moto mtaani Embakasi wanapokea matibabu katika hospitali mbalimbali katika kaunti ya Nairobi. Waathiriwa hao wana majeraha tofauti waliyopata kutokana na moto uliozuka saa 5:30 usiku wa kuamkia leo, wakati wengi wao walikuwa wamelala. Naibu Rais Rigathi Gachagua ni miongoni mwa viongozi waliowatembelea hospitalini mchana wa leo.
Eneo la mkasa lilisalia hivi saa kadhaa baada ya moto kuzimwa. Hata hivyo, katika hospitali mbalimbali jijini Nairobi, majeruhi wanaendelea kupokea matibabu. Katika hospitali ya Mama Lucy, tunakutana na baadhi ya waathiriwa muda mfupi baada ya kupokea matibabu na huduma ya kwanza. Kumbukumbu ya yaliyojiri usiku wa kuamkia leo bado iko akilini mwao.
Tumelala tu hivi, tulisikia nduru. Vile tulisikia nduru, ndio kuna wenzetu walitoka mbio wakataka kujua ni nini. All of a sudden wakapata moto kubwa sana imeanzia na kule mwisho ikikuja huku mahali tuko. Ile kitu nilifanya ya kwanza, niliambia Mungu anisaidie na watoto wangu. Ndio nikaenda nikakimbia nikaamsha huyu, nikaamsha huyu mwingine. Na alafu nikachukua mwingine mdogo, nikakimbia wapi? Tukakimbia nje.
Angalia nje, nikaona kitu kama yani, moto inawaka karibu na mawingu hivi, ilikuwa juu zaidi na ilikuwa inalipuka. Ilikuwa inalipuka kama ni vilu tu, tu, tu. Sasa kutoka nje nikaambia hao watoto na mni na mama, hiyo ni moto, tokeni kwa nyumba mkimbie mwende pande hii lingine, ndio mimi niangalie hiyo ni moto kama yaweza tufikia nitoe vitu.
Kitu ya kwanza ni kutoka tuangalie ni nini. Wakati tuliona ni moto, kaniambia chukua watoto, tokeni nje, endeni mbali sana, wacha nichungulie nione ni nini. Wakati walienda kuchungulia, sisi hatukumfuata, ilibidi tukimbie tufuate majirani vile wanaenda. Kufika mbali kidogo, nikaona hebu nimpigie simu nimuulize kumekuwaje. Kumpigia simu ananiambia ati ako kwa nyumba. Nikamuuliza ile nyumba tu, si nikarudi kuangalia. Kuangalia kwa nyumba nimempata ameanguka. Ni nini? Nimechomeka. Wapi? Mikono, mgongo, mara kichwa. Nimwagilie maji. Ilibidi tu nikachukua maji nikamwagilia kwa kichwa.
Tunawasili katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta ambako wagonjwa wengine zaidi ya 21 wanaendelea kupokea matibabu. Hapa jamaa zao wamekita kambi tangu asubuhi. Hata hivyo, baadhi wanasema kwamba hata baada ya kusubiri kwa saa kadhaa bado hawajapata fursa ya kuwaona wapendwa wao.
I've waited for like 4 hours here. We are not getting any feedbacks. We are not being updated on how to go, what to do. So we are confused. We want to see our loved ones.
Na my brother alichomeka kwa hiyo moto ya jana, ako daycare hapo ICU. Tumengoja huku like 3 hours, hatujakubaliwa tuingie ndani. Tumekaa sana but tunangojea watupe the last answer tujue tutafanya nini because tumekaa for long sana.
Familia kadhaa zimekita kambi katika hospitali mbalimbali hapa jijini Nairobi, na jinsi muda unavyozidi kuyoyoma, matumaini yao ni kwamba afya ya wapendwa wao itazidi kuimarika. Nancy Okware nikiripotia Darubini kutoka katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, Nairobi.